Kenge, wewe Kikwete na Samia, nataka niwape warning. Na wewe Ridhiwani pamoja na wewe nani? Nani? Abdul, mnisikize vizuri. Acheni masuala ya kisenge. Hakuna mtu aliyewekwa madarakani, mmejiweka wenyewe. Na acheni kutaka kutumia madaraka mliojiwekea kutunyanyasa au kunyanyasa Watanganyika, kuua watu, kuteka, kusafirisha madawa kulevya. Nyie ni Wazanzibari, mnatumia bendera yetu ya huku bara kwa sababu yale madawa kulevya makokeni, Samia anachangia na Kikwete. Mkome, mkomanzike kama mlivyokoma. Na wewe pamoja Mzenji, koma, komanzika msenge wewe. Hapo mlipo mnakazana kuambia Meta kwamba nifungie Instagram kama walivyomfungia Mange. Mnasema kwamba mimi na vikundi vya ugaidi si vya kupigana na serikali. Mimi na miaka 20 na kitu, si 13, si 10 na ngapi. Hivyo vikundi mmevipata wapi? Vikundi vitakuja vingi zaidi, vingi sana. Mmeyataka nyie jinsi ambavyo mmeua watu na kuteka. Mnanyamazisha watu, hata vyombo vya habari haviwezi kuongea kitu chochote kinasikiza nyie. Haiwezekani. Watanganyika wa sasa 2025, 2026 sio kuwapelekesha hivyo. Sio kuwapelekesha hivyo. Mbadilike. Na mimi kunyamaza ni muda ambao nimetaka mimi. Aliyofikisha hapo ni Sumai, ndio kawafikisha hapo Sumai. Mnamsikiza mtu ambaye ni boga zero brain, ambaye mimi kwangu siwezi kumpata kazi ya kushika always zangu ambazo naingia kila mwezi. Nikamwambia kazi yako ni kuchukua always na kuzitupa. Hafai, hana hadhi ya kushika always ambazo naingia period. Akazishika kwenda, hana hadhi. Hadhi hiyo hana. Sumai una hadhi hiyo. Halafu sasa ile ambalo lilitakataka eti ndio linafilana na Abdul. Mvuto halina, yaani kama Abdul wewe ni choko, Sumai ni choko, lakini tafuta mtu akufilana naye bwana, sio huyu choko wala mchafu lilivyo, halina mvuto, bichwa, mvuto halina, linatembea lipo lipo. Aje tafuta msengo unajua unaonekana kama demu, hata akiongea jamani baby nini? Unamfilana naye lakini kidogo ana mvuto, lakini uchoko. Sihamasishi uchoko, hautakiwi na kwa mujibu wa sheria. Lakini nyie ndio machoko ambao mmejiweka madarakani. Hana hadhi, mnamsikiza huyu choko ndio kawafikisha hapo mlipo. Choko ambaye hana akili hata moja. Leo mnaongea na Meta, mnaambia mimi na vitu gani, mfungieni kama Mange tulivyomfungia. Mnaongea mpaka mnataka kulipa pesa zozote kwa Meta. Pesa zozote tutalipa mara double, mara mbili, mara tano yake zaidi ya Mange. Tutadabu hata mara 10 ya ile ya Mange. Ila tu tunataka Lecho asitumie mtandao wote wa Meta. Mimi huyu Meta nitatumia mitandao yao na nitawabamaza na nitawaburuza kama kinyesi cha asubuhi. Nyani masokwe nye. Wewe Kikwete ni sokwe gorila. Wewe Samia ni nyani. Wewe Abduli ni nyani. Wewe sijui Ridhiwani ni masokwe na mama zao ni masokwe. Acha nini, mimi binadamu mwenye mtoto mzuri. Sijapaka makeup as well, nimekuja kama nilivyo. Nikomanzike. Nyie sio type yangu. Na sisi kwa na type ya watu mambururazi ma zero brain. Type zangu bwana kina Trump bwana. Trump, Elon Musk, hao ndio wa kwangu. Asa nyie mavikunuka ambao mpaka muwe watu ndio mpate kula, mpaka mteke watu ndio mpate kula. Mavikunuka wa kazi gani? Mtaendelea kufirana hivyo hivyo. Lakini watoto wazuri kuwapata hivi wenye akili IQ kubwa. Mtaendelea kuchukua wanawake kwenye bar. Wewe Abdul, wanawake zako simachukua kwenye bar. Yule bi mdogo ambaye yuko Zanzibar, haishi Mikocheni. Mikocheni sasa hivi anakaa Sumai unayemfilana. Anakaa sasa hivi Zanzibar. Ambao umekuta kwenye bar. Nenda uchukue wanawake kwenye bar. Sijasema wanawake kwenye bar ni wabaya, nawapenda sana. Lakini nimesema hadhi yake. Yes, hiyo ndio level yake. Lakini level hii inajielewa.
Good looking, beautiful, naonekana miaka kama 12, kumbe naenda karibia 70. Unachezea manyoko zenu. Mmemsikia Dadi Kitima? Mmemsikia Padri Kitima amevyomwambia Samia kwenye mazishi? Kamwambia Samia, si umekuja? Haya, sogea huku mbele. Unaweza ukaja ukaongea chochote au ukaondoka tu, we don't care. Ati kamwambia unaweza ukaja ukaongea au usipoongea hamna shida. Nyie mnanitafuta kuniua. Unakujaje kwenye msiba wa ndugu yangu? Alafu kaita wenye wanasiasa wengine wako wapi? Chadema akasimama. Kaambia ndio chama kikuu kabisa Tanzania, nyie hebu sogeeni huku mbele. Mnakaje huko nyuma kati ndio chama kikuu? Samia kakimbia. Samia kakimbia jamani. Kafanya tu huyo. Hey, jamani mimi kila sehemu natukanwa kumamako. Unaendaje kwenye msiba wa watu ambao unawatukana kila siku mpaka umetafuta makatoliki feki mnawalipa kwenda kuchafua dini yao? Unafanya vituko vyote kwa Katoliki. Hata usipoenda kwani wanakutaka kwenda kujipendekeza? Muuaji mkubwa wewe. Unaendaje kujipendekeza kwa Katoliki? Kabisa unainua mguu. Sasa kimekulamba. Mr. Kitima kakwambia kabisa, Padri Kitima, unaweza ukasema chochote ama ukaondoka vile vile, yani haina shida, haina haja. Unaweza ukaongea au ukaondoka. Ama kweli fukara akipata ndio utajua tabia zake zilivyo. Yaani Abduli toka amejiweka kwa madarakani, sio Ikulu jamani. Mnaona mko mbinguni kwa Yesu. Yaani mnaona mko mbinguni, mnaongea na mtume, mnaongea na Mungu, nyie mmeraniwa, shetani ndio kawashika. Yaani sijui ulizaliwa chooni, ukakulia bafuni. Sijui hata umezaliwa je, sijui hata yaani sijui nyie, yaani I don't know. Mna vitu vya ajabu vya ajabu vya ajabu vya laana. Yaani mna vitu vya laana ambavyo sijui. Wewe hujakulia kwenye dini. Yaani hujakulia kwenye dini na hofu ya watu huna. Yaani wewe si yaani si umelelewaje? Na ogopa sana ukilelewa na mara ambayo ni changudoa mbovu. Changudoa mbovu na kujua yaani wale wajui kulea watoto. Yaani wajua waleaje watoto ndio unalala na mtoto, mtoto na miaka 15 unalala naye hapo mnageuzana. Mtoto wa miaka 16 mnalala kitanda kimoja au mnalala naye kama ni nini hivyo. Samia ni si watoto wako mwaleaje? Sasa huyu Abduli. Na haya mawazo unayopata kwa Sumai ni mawazo ya hovyo. Unaenda bado mna kesi. Unajua nyinyi mna matatizo. Mna kesi ICC. Mna kesi madawa ya kulevya. Mna kesi Kenya. Mna kesi Tanzania. Mna kesi kila kona. Na bado tena unaenda kuandika kesi nyingine. Hiyo kesi, hiyo message angeandika mtu wa Chadema yoyote yule. Akaandika tu. Ngishangaa polisi watafuta yuko wapi. Polisi, huyo mtu anatakiwa kukamatwa. Tatizo na yeye ndio ni machizi. We Muliro ni fara. Ni fara na ni mbwa. Ila chama cha Tanganyika One kitawanyosha. Chama chetu cha Tanganyika One kitawanyosha. Mtu unaingia mtandaoni unaandika kwamba kaandikaje sijui. Kabisa. Na yeye anataka kututoa kwenye reli tu kwenye mambo ya kipumbavu. Jamani tusiwe focuses. Lakini naomba ameandika. Ameandika kweli, nimetuma kweli hapa? Hapana, sijatuma. Samia wapokea barua kutoka UNDC. Ni mbamazo. Ni mbamazo. Yaani hujatulia hili na kuja hili, hujatulia hili na kuja hili. Sasa angalia ambapo ana litoto ambalo ni zero brain. Litoto ambalo ni zero brain. Bado hajakaa sawa, inakuja hivi. Unaenda kuandika mtandaoni hivyo kweli? Kweli kabisa. Kwamba mtawafila sana.
Mtakufa sana, mnaenda kuchoma maduka. Duka la nani limechoma wakati wewe ndio uliagiza watu wachome maduka? Abduli, wewe ndio uliagiza watu wachome maduka. Usizingishie. Usizingishie kabisa. Hiyo nani iko wapi? Hii hapa. Unajua Abduli kasemaje? Huyo chizi. Ndio wewe ni chizi. Tena chizi. Nasema chizi. Wewe Abduli ni chizi, mwendo wazimu, kichaa. Sawa, sisi tunawaangalia tu. Alafu baadaye mseme mnaonewa. Mnakwenda tena kuvunja maduka. Yeye ndiye amewatuma watu wa kuvunja maduka, si mtu mwingine. Na kuchoma mali za watu. Hivi ninyi mbwa mna matatizo gani kwenye dunia hii? Yaani wewe ndio una matatizo gani kwenye dunia hiyo kichaa? Yaani wewe ndio una matatizo gani kwenye dunia hii wewe kichaa kabisa? Umeona? Mnatafuta kwenye dunia hii mnayatafuta, halafu mtaanza kupiga kelele. Hapa nawaambia kabisa, mnakwenda kula kifilo hedhi, mtakufa. Hamwezi kushindana na serikali hii, mtakufa tu, mbwa wakubwa nyie. Wezi. Yaani nyie ndio wezi. Yaani unajua bwana, kuna vitu vinachekesha. Nyie ndio wezi. Mmemaliza nchi, nani Tanganyika yote imeiba kila kitu. Wewe ndio unafirana na Sumai, unafirana vifiro hedhi wenyewe. Mmeua Tanganyika, tukatai. Mmeua na umekubali hapo mmeua. Na umesema amekuja tena kuwa Tanganyika. Unasemaje? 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 Abduli, unasemaje? Angalia usije Instagram kupiga magoti. Angalia usije Instagram unatambaa. Angalia usije kwenye mitandao unatambaa. Angalia kabisa maneno unayokuwa unaongea ya kuudhi, ya kutapika, ya kejeli, huku mmeua watoto wa watu na mileo mmeifunga, mmeitupa kila sehemu, na bado kuna viroba viko pale Mwananyamala. Kuna ambao machimba pale Mwananyamala, makaburi yao umeweka pale. Na bado nani mmeweka vitu vingine, na bado mmeua, mnafukua, mnafanya hivi, na bado mkapeleka kwa Paul Makonda pale Kigamboni. Kigamboni mkasema nimeshapataja, mkatoa tena. Haya bwana. Rachel Dangwa limekaa pale. Mtoto ambaye ni mzuri dunia nzima nimekaa pale. Of course mimi mzuri dunia nzima. Dunia nzima nimekaa pale. Unasemaje? Kwamba utaua Gizi. Na hivyo ndivyo mnaambizana wewe na Sumai. Sumai sana filana anajua atakuja kuchukua nafasi yake. Ndio maana mnaenda mnaua watoto wadogo. Watoto hawa filani. Hizo tisha tisha zako Abduli na kuongea hivyo, bado watu wako tunalalamika umeua watu. Tunasema jinsi ambavyo umeua watu na bado unasema kwamba mtaua sana. Ndio maana hiyo meli imeenda imekamatwa, ilikuwa inarudi na nini? Ilikuwa inarudi na bunduki imejaa. Sasa hiyo ni trailer ambayo nimesema, hiyo ni trailer inakuja hedhi zaidi ya hicho kifiro ulichokisema. Mimi naongea halafu natenda.